First of all, we deny Mr. Ruto ever used the word madoadoa.
Mwelekeo wa mahojiano kati ya wakili wa Ruto Essa Faal na shahidi wanne wa mashtaka ulilenga kukanusha chimbuko la neno madoadoa
It is in fact an old word that has been used for generations throughout Kenya. Is that right?
Yes.
You would agree with me that it is not a word that was coined by Mr. Ruto, correct?
Yes.
na lilitumika kama mikakati ya uchaguzi wa ODM.
You heard ODM in their campaigns calling on people to vote in a three-piece suit fashion, didn't you?
I did.
Of course, it did not mean that people who go to vote should go in three-piece suit, did it?
No.
In other words, they wanted the voters to vote uniformly for the ODM in the presidential, parliamentary, and in the civic elections, correct?
Yes.
It is in this context that some politicians encouraged people not to vote Madoadoa, didn't they?
To some, yes. To some, no.
Kanda hii ya video ikitumiwa kuonyesha kuwa ni Raila Odinga aliyetumia neno hilo huko Eldoret, tena katika muktadha maalum.
He never asked for the removal of Kikuyus in that speech, did he?
But when he says should not vote for Madoadoa, that should vote from top to bottom. It is my belief he meant that if you did contrary to his wish, then you are not with them.
And would you agree with me, Mr. Witness, that this did not mean that Kikuyus should be removed from the Rift Valley, did it?
It meant so.
Wakili Faal kadhalika alilenga kuonyesha kuwa mapigano huko Eldoret yalianzishwa na jamii za Wakikuyu na Waluo na yalitokana na kupungua kwa kiasi kikubwa pengo ambalo Raila alikuwa amemwacha nalo Kibaki, kiasi cha uvumi kusema kuwa Kibaki angeshinda.
In Kisumu Ndogo, the tensions escalated, resulting in a clash between Luos and Kikuyus. The police had to come in to separate the groups. Do you know that?
I got that information at Konambaya.
Mr. Witness, you would agree that this was the first post-election clash, wasn't it? Happening a day after the voting.
I won't call it a clash, but a commotion.
Haya yakiarifiwa, aliyekuwa kiongozi wa mashtaka katika mahakama maalum ya Sierra Leone ambayo ilimfungulia mashtaka Charles Taylor anasema kuwa ingalikuwa yeye hangeendelea na kesi dhidi ya Rais Uhuru na Ruto kwa sababu kesi za kimataifa haziwezi kupuuza siasa za nchi wanakotoka washtakiwa. Wakili David Crane anasema kuwa ICC imepuuza uhalisi wa kisiasa nchini Kenya na sasa imesukumwa ukutani kiasi cha kuwa haitanusuru mtizamo wa ulimwengu hata ikisitisha kesi hizo kwa sasa. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.